Himaya hiyo ya kuzungumza yale mazuri ambayo tunataka kuanza nayo kwenye mkutano wetu dhidi ya waandishi habari, na pia vile vile tukiwa tuko live kupitia Instagram ya @YangaSC ambayo ndio official Instagram page, na pia vile vile kwenye mtandao wangu wa kijamii Antonio Nugaz, unaweza pia ukaangalia kupitia huko, lakini live pia kupitia kituo namba 1 Tanzania kwenye masuala ya michezo. Na ikiwa ni siku adhimu ya Alhamis, tunaitana kuambizana yapo mawili matatu ambayo Dr. Ruhago, katibu mkuu wa Young Africans, anayo ya kushare kabla na mimi sijashare mengine kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club hapo Jumamosi tarehe 4 Januari 2019. Dr. Ruhago yeye atalihutubia taifa kama katibu mkuu, si unga unga mwana na si ujanja ujanja. Bwana Dr., karibu sana.
Na wasalimu. Nawatakia heri ya mwaka mpya. Ni neema sisi ni nani mpaka tumekatiza tumefika mwaka huu. Kama tunavyosema siku zote, sisi huwa hatuna maneno mengi. Huwa ni tunakwenda na vitendo tu mara nyingi. Tunajiandaa. Mara nyingi mimi naambia ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine yote, ni michezo ya ligi ambayo upo, lakini tunaupa heshima ya kipekee kwa sababu ni watani wetu wa jadi na tunaendelea nao vizuri. Lakini kabla ya kufika huko tuna wageni. Kwa namna ya kipekee tumewapokea wageni kutoka Mtwara. Wapendwa, karibuni sana. Bwana Hassan Abdalla, wapungie mkono. Bwana Salum. Bwana Salum naye wapungie mkono. Hassan kaa basi mpishe na mwenziwe. Asante sana. Na Bwana Saidi Athmani, asante sana. Bwana Yusuf Abdalla ambaye ni katibu wetu kule Mtwara, karibu sana. Na Bwana Athmani Sulemani ambaye amewapokea kutoka pale Mkuranga. Karibuni sana. Kwa namna ya kipekee tunaomba tuwakabidhi zawadi kwa niaba ya uongozi wa Yanga. Maana hizo mlizovaa sijui zikoje, lakini hebu pigeni uzi huu. Tuanze na Bwana Hassan Abdalla, au katibu. Maana hiyo blue yako hiyo du. Hebu piga hii haraka haraka. Asante sana. Karibu Bwana Hassan Salum. Karibu. Bwana Saidi. Haya. Nichukulie. Karibu. Na Bwana Athman. Karibu bwana. Sogea hapa karibu. Karibu. Karibuni sana. Hawa ni wageni wetu kutoka Mtwara, wameanza kutembea na baiskeli. Mmechukua siku ngapi kaka? Siku sita. Na yote haya ni mapenzi na chama lao. Sasa sisi ambao tuko Dar es Salaam na sehemu zingine zote, watu wametoka Mtwara na baiskeli, tunawahamasisha karibuni sana, karibuni sana Jumamosi. Mchezo ni furaha, tuburudike pamoja. Lakini kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya uongozi wa Yanga, mnajua tumefanya mabadiliko kidogo katika benchi la ufundi. Kwa sababu moja au mbili, meneja aliyekuwepo tumembadilisha majukumu, amepewa majukumu mengine. Nachukua fursa hii kuarifu kwamba kaimu meneja mpya wa klabu yetu ya Yanga ni Abeid Mziba. Asanteni sana. Karibu Antonio Nugaz.